Ambacho hicho kitendo kabla ya dhambi kuingia haikuwa plani ya Mungu kiwepo. Kwa hiyo leo wanawake wanazaa kwa uchungu sio kwa sababu yoyote, ni matokeo ya nini? Ya kwenda kinyume na Mungu. Cha pili ambacho hakikuwepo sasa ila kipo kwenye ndoa ya sasa hivi, Mungu anasema hivi, wewe mwanamke tamaa yako itakuwa kwa nani? Hii tamaa yako itakuwa kwa mwanaume, sijui lini nitaisema. Natamani sana na yenyewe niifundishe. Lakini cha tatu ambacho mwanamke anamaliziwa, anaambiwa kitu ambacho hakikuwepo, mwanaume atafanyeje? Atakutawala. Kwa hiyo mwanaume kumtawala mwanamke sio mpango wa Mungu. Lakini sijui kama umejiuliza hili swali, Mungu alikuwa anamaanisha nini kwamba mwanaume atamtawala mwanamke? Je, kabla dhambi haijaingia, wakiwa ndani ya bustani ya Eden, nani alikuwa anamtawala mwanamke? Asante sana. Ingekuwa soda sio mbaya. Yaani ashukuru sana, soda sio nzuri. Kwa nini? Yaani ingekuwa sio hivyo, ilitakiwa nikupige soda moja makini. Nisikilize vizuri. Natamani hapa nitoe kwa mfano kidogo kidogo tu, msinichoke wale ambao nitakuwa nawatumia kwa mfano. Kwa nia njema tu, huwa naamini mifano inasaidia sana kueleweka. Naweza nikapata mdada mmoja na wakaka wawili. Aya basi niseme mdada mmoja na wakaka wawili, mama mmoja na mibaba miwili. Msichoke wahubiri wenzangu, njoo tuhubiri. Mama watu hana tabu yeye. Sije wa baba ndo wawili. Sasa hapa wa baba wawili, ehe. Naomba shosti wewe usimame pale. Alafu nyuma hapa afate mme wako. Alafu wewe ni mme wake wa ukweli?
Nadhani.
Dada geukia wale watu wa kule wale, na wewe geukia mke wako. Alafu wewe sasa hivi rafiki yangu ni Mungu. Umeona ilivyokuwa una bahati eh?
Na bahati.
Wewe simama hapa. Naomba mnisikilize uone mgogoro mkubwa tulionao na hii kusaidie kuona namna gani tunasolve. Nisikilize vizuri. Mwanaume na mwanamke walipokula tunda, Mungu alitoka. Akawa sasa Mungu sio kichwa cha mwanamke na mwanaume. Alafu hapa sasa akaja shetani. Njoo. Shetani. Njoo. Njoo. Ona, nyuma ya mwanaume sasa yuko nani? Alafu Mungu ndo anaanza kumwambia mwanamke. Sikiliza Mungu anavyomwambia mwanamke. Mwanamke mwangalie Mungu. Anamwambia hivi, mwanamke, tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Kwa sababu gani? Mimi simtawali tena. Narudia. Mungu sasa sio mtawala tena wa mwanaume, maana nyuma yuko shetani. Sasa Mungu anaanza kumuonya mwanamke. Mwanamke, una balaa limekuingilia. Balaa gani? Mwanzoni kichwa cha mumeo nilikuwa mimi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nimeshika remote. Sasa nyinyi mmekula mti niliowakataza, na kwa kula kwenu mmenifanya remote mimi nimeisubmit kwa nani? Kwa mliyemchagua nyinyi. Na kwa sababu hiyo mama, cha kwanza, huyo anayemcontrol mume wako utazaa kwa uchungu. Cha pili, huyo anayemcontrol mume wako tamaa yako itakuwa kwa mwanaume. Cha tatu, anamalizia anamwambia hivi, kuanzia sasa mumeo atafanya nini? Maana yake Mungu sasa hana nafasi tena ya kumtawala mwanamke kwa kupitia mwanaume. Kwa mantiki hiyo sasa hivi mwanaume yuko under shetani. Sasa sikiliza, mwanaume alipewa nguvu ili amlinde mwanamke. Ndilo kusudi la Mungu kabla dhambi haijaingia. Lakini sasa dhambi imeingia, hizi nguvu alizopewa nazo ili ziweze kumlinda mwanamke anayejua purpose. Nikisema purpose huku mnaelewa kusudi. Huyu Mungu wakati akiwa hapa kabla shetani hajaingia, Mungu ni muumba. Na kwa sababu Mungu ni muumba, anajua anachotaka kifanyike kwa hawa watu. Kwa hiyo Mungu aliweka hapa nguvu kwa sababu Mungu anajua mwenyewe, nataka nizitumie hizi nguvu ziwe baraka kwa mwanamke. Mungu aliweka hapa kwa mwanaume kuwa mwalimu kwa sababu Mungu anataka mtumie mwalimu kumfundisha mwanamke. Lakini sasa bahati mbaya Mungu akatolewa. Nani alimtoa Mungu? Ni sisi binadamu kwa kuchagua. Tuliambiwa msile, sisi tukafanyeje?
Sasa aliyeingia ndani ya huyu mwanadamu ambaye ni shetani hajui purpose ya hichi kiumbe, kwa sababu na yeye ni kiumbe, hajawaumba. Kwa hiyo shetani hajui nguvu za huyu mwanaume alipewa kwa sababu gani. Kwa hiyo kinachotokea, huyu mama akijichanganya akamwambia mumewe mshenzi wewe, Mungu anaangalia kwa mwanaume ameambiwa mshenzi, ana nini ambacho tunaweza tukakitumia kumkomesha mwanamke? Shetani akiangalia anagundua tuna nguvu, hizi nguvu tunaweza kumkomesha mwanamke. Shetani anaweza kumwambia piga huyo, akamwambia wewe mshenzi, piga, piga, mbutue, asikuletee dharau, hana lolote. Wewe unafikiri hizo anakupanda kichwani, mpige huyo mwanamke. Huyu ana act kulingana na sending request aliyowekewa, kwa sababu remote sasa ameshika nani? Na shetani anatumia vitu vile vile ambavyo Mungu aliviweka kwa mwanaume viwe baraka kwa mwanamke, lakini sasa kwa sababu mtawala ni shetani, na shetani hajui nguvu ziliwekwa kwa ajili gani. Yawezekana Mungu aliweka nguvu mwanamke alindwe na abebwe, lakini yeye shetani sasa anatumia hizo hizo, kwa sababu huyu yuko chini yake, anaanza kumwambia piga. Ndio mwanamke sasa umepigwa. Si unakumbuka wiki hii ulipigwa? Haya, mliopigwa wiki hii mkono juu. Kilichokusababisha upigwe ni kwa sababu mume wako yuko under nani? Na shetani hajui vitu vilivyo ndani yako kazi yake ni nini. Kwa hiyo yeye kazi yake anaharibu malengo ya Mungu, anatumia kwa manufaa yake. Ndio maana sasa hivi ndani ya familia zenu mnaona wanaume wamekuwa wanyama. Yaani sio hawa mlionao ni mna bahati nyinyi. Hey, kuna mwanamke hapa kimoyomoyo amenibishia. Yaani nimesema mna bahati nyinyi, akanitukana na kundu, wewe Pastor Shenzi we. Tuna bahati ya nani? Unajua tunayoyapitia. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea wote tuliokaa humu na mimi Pastor Peter nikiwa ndani, wote tuliokaa hapa tuko kwenye huu ugonjwa. Nisikilize vizuri, hakuna aliye salama kwenye hili tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sikiliza hii concept itakusaidia. Ndoa na Sabato ndio vitu pekee vilivyobaki havikubadilika. Kama vilivyokuwa ndani ya bustani ya Eden ndivyo vilivyo nje ya bustani ya Eden. Vilivyobaki vyote vilibadilika. Sikiliza vizuri, mwanamke na mwanaume kabla haijaingia dhambi walikuwa hawabadiliki, lakini dhambi ilipoingia wanabadilika. Ndio maana miaka 10 iliyopita haukuwa hivyo ulivyo. Sijui kama unanielewa. Sasa angalia madhara yanayotokea sasa. Naomba nyinyi watatu mshikane mikono mtengeneze cycle. Hii cycle iliyotengenezwa hapa ni ndoa. Lakini ndoa hii iliyokuwa kwenye bustani ya Eden sasa ipo nje. Huyu ni mtu. Lakini kumbuka nani Shosti? Njoo mwaya. Alafu wewe nahisi utakuwa mdogo wangu. Tuje tuulizane. Sije wazazi babangu asije kali au hakupita huko kweli mzee huko. Unakuta baba alitoka Tanzania akaangukia huko maeneo yenu na hajatuambia, tuje tutambulishane vizuri. Unaweza tukawa it might be. Sasa sikiliza point nyingine. Hawa waliweka cycle hapa sasa hivi hawa sio watu, ni ndoa ambayo bado ni takatifu na iko vile vile kama ilivyokuwa kwenye bustani ya Eden. Lakini angalia changamoto tulionayo. Hawa hawa waliotoka ndani ya bustani ya Eden hawako kama walivyokuwa ndani. Kwa hiyo hawa wawili sasa hivi ni imperfect, lakini ndoa ni perfect. Sijui mnanielewa ninyi watu, sijui naongea mwenyewe. Kwa hiyo ndoa ni perfect, haijawahi kubadilika. Siku ukisema ndoa mbaya, maana yake Mungu mbaya. Na ni kosa kubwa kusema ndoa mbaya. Yaani mimi ndoa zilinishinda. Maana yake unasema hivi, yaani mimi Mungu kanishinda. Sasa wewe unafikiri Mungu akikushinda unatakiwa uendelee kuishi? Niliyekuumba unasema nimekushindwa, maana yake ni kuminya ufanyeje? Yaani ningekuwa mimi Mungu ukishasema ndoa,
Ndoa achana nayo. Ndoa nakwambia mbaya.
Maana yake hapo unamkosoa Mungu, kwa sababu ndoa ni idea ya Mungu, sio idea ya mtu. Narudia, usije ukasahau hichi kitu. Ndoa haijawahi kuwa na matatizo, ila tangu dhambi imeingia hizi mbili zina matatizo. Kwa hiyo sasa hivi wenye mgogoro ni hawa. Ndio maana tunasema ndoa ni perfect, ila wahusika wanaoingia kwenye ndoa ni imperfect.
Kwa hiyo usije ukasahau, tangu dhambi imeingia, tunaposema tunaenda kwenye ndoa, sio watu wakamilifu tunaoingia kwenye ndoa. Tunaoingia kwenye ndoa ni watu tusio wakamilifu, lakini tumekubaliana tuingie kwenye ndoa, na kwa sababu hiyo hatuachani. Kwa nini hatuachani? Kwa sababu tulikubaliana tangu tukiwa nje, sisi sio wakamilifu, ila tunaamua kuingia kwenye nini? Nisikilize vizuri ninakokwenda. Sasa hivi mwanzoni mwanamke na mwanaume walikuwa wanandoa automatically, hawakujifunza. Lakini hapa walipo sasa hivi wanapaswa wajifunze. Hosea 4 fungu la 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Hivi unajua dhambi sio kuzini, ila dhambi ni kukosa taarifa kwamba uzinifu ni dhambi. Kwa sababu hapa hapa tulipo nyinyi mashahidi, kuzini si dhambi. Lakini yule anayefanya tendo hilo la kuzini kwenye ndoa na anayefanya nje ya ndoa, utamu tofauti, ladha tofauti, anafanya na mtu tofauti, si ndio? Lakini kila kitu si ni sawa sawa tu. Kwa nini kwa huyu dhambi, kwa huyu sio dhambi? Yes. Kwa nini mimi ambao bado sijaoa nikienda kulala na mwanamke naambiwa umefanya dhambi, wakati wewe ulioa mnalala kila siku na kitendo kinachofanyika ni kile? Kwa nini inakuwa dhambi? Inakuwa dhambi kwa sababu ya information. Taarifa zinasemaje? Ukitaka kufanya hilo tendo, oa. Lakini kama hutaki kuoa, usifanye. Kwa hiyo Mungu hakutuzuia tusifanye, ila tulifanye kulingana na taratibu ambazo Mungu aliziweka. Kwa hiyo utakuja kugundua hivi, hawa wawili hapa kabla hawajaingia kwenye ndoa lazima wawe na taarifa. Taarifa hizo wanazipata wapi? Mwanzilishi wa taasisi ya ndoa ni nani? Kwa hiyo wanaipata kwa nani? Kwa hiyo kumbe kabla mwanaume na mwanamke hajaoa kuna ndoa nyingine anapaswa afunge. Sogea hapo mwanaume peke yako na mwanamke mkae mbali mbali. Huyu baba huyu kabla hajamuoa mwanamke ni lazima kwanza yeye aolewe. Oho. Bosa watu wanaanza, pastor hebu rudia, rudia hapo. Lazima huyu kwanza aolewe ndio aoe. Taratibu, taratibu. Ni lazima kwanza personal relationship between man and God. Kwa sababu huyu sasa hivi yuko chini ya mamlaka ya shetani. Kwa hiyo akisema aoe, yule dada atakinywea. Kwa hiyo huyu akiwa single kabla hajaingia kwenye ndoa, cha kwanza inabidi yeye kwanza ajicorrect kwa kutengeneza mahusiano kwanza na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni imperfect. Na anataka aingie kwenye taasisi ambayo sio yake, ni taasisi ya Mungu ambayo ni perfect. Sijui mnaelewa? Sijui kama na ndio maana nilikuwa nasoma kitabu fulani kinasema tafsiri ya single, watu wanatafsiri vibaya. Wanasema single ni absence of something. That's not true. Single sio absence of something. Single maana yake ni completely. Ni mtu aliyekamilika na hamtaki mtu mwingine. Narudia, single ni mtu aliyekamilika na ana uwezo wa kuishi bila mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo Mungu ndo anamwambia mtu aliyekamilika, kwa sababu umekamilika, unajipenda, unajijali, unajiheshimu, unaniheshimu, si vema uwe peke yako na kufanyia nani? Lakini ukimwona mtu anasema hivi, mi siwezi kuishi peke yangu bila mwanamke, hatakiwi kuoa huyo. Kwa nini? Hayuko single. Kwa nini hayuko single? Hajakamilika, ana absence of something. Ndio maana anasema hivi, nataka nioe. Ukimuuliza kwa nini unataka kuoa? Ah, mimi siwezi mwanangu peke yangu. Ah, mimi nataka nanili. Kwa hiyo kinachomuendesha kwenye ndoa ni nanili. Lakini ukisoma kwenye Biblia yako, kilichomsababisha mwanaume aoe ni kwa sababu alikuwa hataki nanili. Ah, sijui mnanielewa nyinyi. Mwanaume alikuwa anaambiwa hivi, si vema mwanaume awe peke yake, na mfanyie msaidizi, kipindi ambacho hataki nanili na hana mpango nayo, na anaendelea na maisha yake. Mungu akamtengenezea problem. Hivi unajua sisi wanaume hatukutaka problem. Nenda kasome Biblia yako. Kuna sehemu Adamu alimwambia mzee, mzee angalia angalia basi. Mmoja alinichallenge wakati nafundisha ile somo nikiwa Kenya. Akaniambia, Pastor Peter, mwanaume alikuwa na mapungufu yapi? Biblia inasema hakuona wa kufanana. Haya, tukubali kwamba kweli mwanaume hakuona wa kufanana naye. Haya, wakati mwanaume anaangalia haoni wa kufanana naye, huyu aliyekuwa anamfikiria wa kufanana naye alikuweje kwenye kichwa chake? Utakubaliana na mimi, alikuwa mwanaume.
Kwa hiyo bado alikuwa hataki sex, ila anataka company. Kwa sababu mwanaume angeambiwa bwana tunataka tutengeneze wa kukusaidia, aweje? Angesema mwanangu mzee kama wewe pige mwana kama mimi, mambo afanye nini? Lakini aliyekuwa na picture ya mwanamke ni Mungu, sio mwanaume. Kwa hiyo Mungu alichokuwa kwanza anakitaka sio mwanamume awe na mwanamke. No, Mungu alikuwa anataka kwanza mwanaume awe single. Anakuwaje single? Sikiliza vizuri, kabla mwanaume hajapewa presence of God, kabla mwanaume hajapewa kazi, kabla mwanaume hajakuwa protector, whatever the case before, cha kwanza mwanaume alikuwa na personal relationship na Mungu. Wanawake ambao bado hamjaolewa, vijana mlio kanisani, acheni ujinga. Ukienda kutongozwa unaanza kuuliza maswali ya kipumbavu. Eti tunamuuliza mwanaume, birthday yako lini? Hivi ukijua tarehe yake ya birthday inahusiana nini na ndoa? Sikilizeni mlivyokuwa na maswali ya kipumbavu. Eti tunamuuliza unapenda rangi gani? Aya, napenda nyekundu. Ehe, inasaidia nini? We kwenu wapi? Akikutajia Mkuria unashtuka. Samahani bwana. Akwambia mimi Mkuria, sema wewe Mkuria tuliambiwa mnapiga. Nani kakuongopea? Kupiga tunapiga wote tu. Hamna ambaye apigi. Ni wewe tu, ni wenzetu tu sifa zao zilipiga kelele, lakini wote tunafanyaje? Wengine tukiwapiga wake zetu tuliwaambia tukikupiga usilie. Kwa hiyo nikimpiga kibao pa amina, ishi haleluya, pu hale. Huko nje mnajua tunasifu, kumbe mtu anafanyaje? Kwa hiyo Mungu kwanza anatengeneza personal relationship. Maana yake mwanaume ainvest. Sikiliza, huyu kaka hapaswi kutafuta mke, anapaswa kuinvest yeye kuwa mume. Sijui umenielewa? Hapaswi kuanza kusema hivi, amechukua kinotebook akasema awe anawahi shule ya Sabato, awe na lesoni, awe mrefu. No, anapaswa yeye ndo ainvest kuwa na qualification ya kuwa mume, alafu Mungu ndo atasema is not good for a man to be alone. Kwa hiyo mwanamume ambaye ni kijana ambaye bado hajaingia kwenye ndoa hawekezi kutafuta, ila anajimold yeye kuwa mwanaume wa mume wa mtu. Ndio maana mimi nawaambiaga mabinti zangu pale nyumbani, mimi nalea wake za nikiwaangalia wanapita hivi naona huyo mke wa mtu kapita. Kakirudi huko, baba huyo mke wa mtu karudi. Maana najua hao ni wake za watu ila wako mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi ninapomlea binti yangu, simlei binti yangu apate mume bora, namlea binti yangu awe mke bora. Kwa sababu kuna kitabu nimesoma cha Maxwell kinasema hivi, kuna law of leadership moja anasema the law of attraction. Kwa hiyo wewe ulivyo ndivyo yule atakayekuwa na wewe atakavyokuwa. Kwa hiyo kama wewe ni malaya jiandae. Maana Mungu anakupa wa kufanana. Kwa hiyo achana na maneno ya kusema nipate mwanamke ambaye bikra. Wewe bikra. Wewe kijana unaotaka mwanamke bikra, wewe bikra. Wewe pazilisha tolewa miaka 5 6 iliyopita, afu umekazana baba wa mbinguni, hawe mrefu kidogo, bikra hajamjua mwanaume. Mungu anakuuliza wewe je? Unaanza kunegotiate na Mungu. Bwana Mungu samehe 7 mara 70, sahau yaliyopita. Lele wewe. Sikiliza, Mungu ni mwenye haki, akupi kipya, anakupa kile wewe ulivyo. Na ndio maana nikuulize uliokuwa kwenye ndoa, acha tu kulalamika, huyu mume wangu lele lele, umepewa wa kufanana? Pambana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na wewe nizungumze kwa vijana ambao bado hamjaoa. Kuna kijana mmoja leo aliniambia, Pastor, mbona hutuongelee sisi vijana? Kijana ambao hujaoa, kama sasa hivi una wanawake watatu, jua unaitaka umuoe naye ana wanaume wangapi? Na wewe ni wanne ambao bado hamjaonana. Kwa hiyo wakati wewe unafanya vitu kwa vificho, jua kabisa na wakufanana naye anafanya hivyo. Siku ukisema unaoa jiandae. Usiangalie mwanamke wewe, jianze kujiangalia wewe. Huwa ninawaambiaga vijana nikiwafundisha, chukua karatasi kijana, andika tabia zako nzuri zote, alafu chukua karatasi nyingine, andika tabia zako mbaya zote, alafu zile tabia zako nzuri zikunje kunje, tia mfukoni. Soma zile tabia mbaya kama sio zako, ni za mwanamke unayetaka umuoe, alafu jiulize swali, utamuoa? Hivi unajua kuna mtu alisoma karatasi yake mwenyewe hapo akasema huyu hafai kuolewa, na inamuhusu nani? Mimi sikuzaliwa kwenye dhehebu la Wasabato. Kwa kweli mimi nilikuwa muuni. Nione hivi tu. Ye. Ai, mimi Mungu amenipendelea. Kama kuna mwanaume alikuwa manjilinji, mimi nilikuwa kiboko.
Ingekuwa ayaya, sijui ni lori au basi, hata sikumbuki vizuri. Lakini nilipokuwa niko kidato cha pili naenda cha tatu, mimi na dea kusema mbele yenu, ndio maisha yangu mimi yalibadilika. Yaani niliamua kukaa ku construct structure ya maisha nayoyataka. Na tangu siku hiyo nikaanza kujimold mimi kuwa mume, na sikuwahi kutafuta mwanamke. Angalia kilichokuwa kinatokea maisha yangu niliyokuwa naishi hata kanisani, kila mwanamke alikuwa ana wish huyu kijana akosee aje wapi? Kwa sababu si invest kwake na invest kwangu. Wakati vijana wenzangu wanafanya uhuni kanisani, mimi nimenyooka. Kanisa linaniamini miaka sijui 19 naambiwa niwe mzee wa kanisa. Kwa hiyo nikaanza kujimold kuwa na tabia special, na Mungu alivyo anaangalia huyu Peter alivyo, hapaswi kuwa na mwingine, anapaswa kuwa na anayefanana. Kwa hiyo being single, wakati mwanamke yuko peke yake, mwanaume yuko peke yake, kazi unaopaswa kufanya sasa hivi, invest wewe kuwa mume, na we binti invest kuwa nani, na usitafute. Shida mlionayo nyinyi mnatafuta wenyewe. Adamu aliletewa mwanamke mmoja tu. Haya, wewe leo ukitaka ubavu wako na ujue uko wapi? Maana duniani wanawake wako wangapi sasa hivi? Hujui hata ulipo. Nani anajua ubavu wako ulipo? Baba yako wa mbinguni. Unachotakiwa tengeneza mahusiano na nani? Na nyinyi wanawake niwaambie ukweli, wenzenu wanaume hata wawe wauni kiasi gani, wakiamua kuoa muda wote wanafanyaje? Wewe ndio utaanza kuimba wimbo usinipite Mwokozi. Wakati unaimba kumbe Mwokozi alifanyaje? Anashtuka yuko kule, he, ngoja nije. Lakini nipigilie msumari kidogo ninavyotaka niame hapa kwa vijana ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, especially mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini sana sana mtoto wa kike. Hakuna kitu chenye thamani duniani kuliko vitu vyote kama mwili wako. Samanini kama nitawakosea, naomba niseme naked. Hakuna kitu chenye thamani kama uchi wako. Na pindi unapompa mtu mwili wako, maana yake umempa kila kitu kuhusu wewe. Na kama ulikuwa hujui, kumpa mtu mwili wako maana yake umejiua. Lakini siku hizi kuna mabinti washenzi kabisa, anatoa mwili kwa ajili ya iPhone. Yaani eti chombo kilichotengenezwa na mtu kina thamani kuliko mwili uliotengenezwa na nani? Mimi Mungu akiniachia nimshikie mimi, nitaua. Leo kuna binti anatoa mwili wake kwa sababu ya gari. Maana yake yani unamtia aibu Mungu, unamwambia Mungu eti machuma yale uliyoweka chini tukayatoa, tukayamelti, tukatengeneza gari, eti hili gari lina thamani kuliko nani? Vijana wa kiume, najua mko kwenye taifa ambalo limeharibikiwa hili. Uhuni umeongoza. Sikiliza, funga zipu, subiria. Na mimi kitu nilichojifunza, wakati umejituliza hata unakuwa na peace of mind. Na hata akili yako inaseto. Lakini siku hizi mabinti sijui mna tatizo gani? Hata mtu we una matatizo gani? Hivi unajua wanawake siku hizi mnatia aibu. Hivi unajua binti anatongozwa WhatsApp, anakubali WhatsApp, kila kitu WhatsApp. Uko busy usiku mpaka unafika saa 8, saa 9, eti unachati na mtu, nakupenda nakupenda pia. Umevaaje? Nimevaa hivi. Ehe, ukimaliza nakusaidia nini? Sasa kabla hujaolewa eti umeshafanya mazoezi kibao, unasubiri final exams. Moko nyingi ushafanyaje? Niwaombe vijana ambao bado, funga nini? Alafu anza kujimold kuwa special. Baada ya kutafuta mwanamke, baada ya kutafuta mwanaume, mtafute Mungu. Kwa sababu habari njema ni hii, huyu mwanaume akisha invest vizuri, Mungu akawa connected naye, maana yake alikuwa hana information, lakini kwa sababu ana mwenye source of information, Mungu anaanza kudeliver nini? Kwa hiyo huyu mtu cha kwanza anaanza kuwa special, hawi mtu wa kawaida duniani. Na kila mwanamke, mpaka mwanamke muovu atamtaka huyu. Hivi unajua hata muuni anamtaka asiye muuni. Yaani yeye ni muuni ila Mungu nipe asiye. Kinachotokea sasa, huyu jamaa application zinakuwa nyingi. Anachofanya anamsubiria Mungu amtengenezee anayefaa. Vivyo vivyo hivyo kwa huyu mwanamke pia. Sasa angalia, naomba mgeukiane. Hawa wawili sasa wamekutana, huyu mwanaume ana taarifa kuhusu Mungu, huyu binti ana taarifa kuhusu Mungu. Kinachotokea, hawa wote wawili wote wana Mungu, wanaingia kwenye taasisi. Tufungulie mlango. Wanaingia kwenye taasisi inaitwa nini? Fungeni mlango.
Wanaingia kwenye taasisi inaitwa ndoa, lakini kumbuka ndani ya hii taasisi hawajaingia peke yao, wameingia wakiwa na mwenye taasisi. Kwa hiyo kitakachotokea sasa, Mungu atakuwa anawatengeneza tabia zao za asili ili wafanane na yeye. Anawatengenezaje? Anaruhusu wapitie changamoto, lakini hawa watu wakipitia changamoto hawatukanani, hawagombani, ila wanamtafuta mwenye nini? Mwenye ndoa anasovu. Hii ndoa sasa inakuwa salama, lakini ya kwako uliingia naye, unakuja kunisumbua mimi mchungaji. Baba mchungaji hajarudi jana, tangu ameondoka juzi hajaja. Mchungaji tuliombe. Siombi kweli, siombi. Kwa nini mimi niteseke? Yaani niombe? Imagine humu ndani wameingia na Lucifer. Ndani wako na nani? Na kuingia humu ndani mimi hakuhusiki. Mimi kazi yangu tu niliwaambia hapa, Peter John, unakubali kumtoa Shoma Emmanuel Burugu awe mke wako wa ndoa katika shida na katika roho, nakupa ahadi. Mimi sio nilikwambia utamke hayo maneno. Lakini wakati unakutana na huyo mwanamke nilikuwepo? Wakati mnatongozana nilikuwepo? Ulikuja tu kanisani nifanyeje? Na mmeshaingia humu ndani. Sasa mliingia naye au hamkuingia naye? Oh, sisi tuliingia na shetani. Alafu mko hapo ndani mmekaa na shetani, kazi mnanisumbua mimi niko nje sasa. Pastor tuombe. Pastor mambo sio, ingilia kati mtumishi. Lakini mimi naombea nini hapo wakati ndani mko na nani? Ndio maana pale Paulo akasema hivi kwenye Waibrania, ndoa na iheshimiwe na watu. Kwa hiyo kuingia kwenye ndoa sio shida, lakini nijiulize hivi, unaingia na nani? Jamani, mnaweza mkarudi, asanteni sana. Kuingia kwenye ndoa sio shida. Hakuna shida kuingia kwenye ndoa, lakini siku zote jiulize, unaingia na nani? Angalieni watu sasa walivyokuwa wapumbavu. Hii nitaendelea kesho Jumamosi. Nafikiri ngoja niimalizie kabisa. Angalia watu walivyokuwa wajinga sasa. Wameingia na shetani humu ndani. Wanagombana humu ndani, hawajui kwamba hata wakitoka humu ndani wanaendelea kugombana. Kwa sababu ugomvi wao hauhusiani na kuwepo humu ndani, ila wanahusiana na walioingia naye humu ndani. Sasa humu ndani mmeingia na shetani, mnapigana. Mlivyokuwa wajinga, baada ya kutengeneza nyinyi mnaanza kulaumu ndoa. Kwamba hii ndoa, kama ndoa ndo hivi, Mungu njoo. Mwanaume naye, mimi kama vipi tuvunje ndoa? Ndoa ina shida gani hapo? Imejenga cycle iko nje ndoa. Nyinyi mliomba mlango ufunguke na mmeomba kwangu mimi mchungaji, na mimi mchungaji sijui mkija kwangu tena mimi hata siulizaji. Maana wenzangu wanaulizaga mmenanili na mnatuongopeaga bado. Lakini siku ya ndoa tunajuaga tu hawa tayari au bado. Jinsi mnavomachi tu tunajua. Wewe unafikiri mwanaume aliyekaa na kusubiri miaka mingapi? Na ile siku anakuoa, unafikiri ataenda tun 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 tun, ataenda hivi? Ah, wewe lazima nimsimamishe, utamwona tun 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 tun. Paka mchungaji anamwambia hey, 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 ndo anashtuka, oh pastor sorry, anaenda taratibu. Kwa hiyo unakuta wachungaji hatuulizi, lakini angalia, ukija kwangu mimi nimepewa mamlaka ya kufungua mlango uingie kwenye taasisi. Kwa hiyo hao waliokuwa wameshikana hapa mikono mitatu hawaruhusu kuingia, na ndio maana kabla mjaingia humu ndani kuna vows. Hivi unajua maana ya vow? Ile haihitaji kwa Mungu, haihitaji kwa mtu, inatajwa kwa Mungu. Na kile kiapo namwambia Mungu hivi, Mungu, naamua kuingia kwenye taasisi yako na nikienda kinyume niue. Ndio maana ya hivi inaitwaje Kiswahili chake? Kiapo cha ndoa, ahadi ya ndoa. Kuna neno limenitoka. Kuna tofauti kati ya promise na vows. Ahadi naweza nikakuahidi na nisifanye, kwa sababu ahadi namwahidi mtu, lakini vows simwahidi mtu. Yes, agano. Agano simwahidi mtu, namwahidi mwenye taasisi. Kwa hiyo mimi na mke wangu tunaposimama kula viapo, hatumwambii mchungaji, hatuiambii ndoa, tunamwambia mwenye ndoa, mzee, sisi ni imperfect, lakini tumekubaliana kuingia na wewe ambaye ni perfect kwenye taasisi yako ambayo ni perfect, na kwa sababu hiyo si tuko tayari kwa lolote ila twenzetu mzee. Mzee ananishika mimi huku, anamshika mke wangu, tunaingia kwenye nini? Kwenye taasisi. Lakini wewe uliingiaje? Ulimkuta binti, shetani akakwambia, oya, cheki mtoto huyo. Ukasema, mwanangu mtoto amenyooka. Nani Rose, mambo? Poa, mzima mzima. Naweza kupata namba yako? Na ulivyokuwa siku hizi sio wachoyo. 0789. Jamaa akachukua nini? Angalia, umelala kitandani kwako, umeweka mito miwili umelala, unachukua message, utakuta Lucifer anakuambia, oya, mcheki yule dogo mchana si ulikutana naye pale, na wewe una scroll chini jina lake, mambo, naye kaona kule, wow, poa, umerudi. Rare.
Saa 6, saa 7, ukiangalia saa 9 ndio mnakumbuka kuna kulala. Lucifer anakuambia oya, tunapumzika 11 alfajiri tunamwamkia. Anambia fresh jembe. Mnalala na Lucifer, dada kule naye analala na Lucifer. Na Lucifer alivyokuwa mshenzi, ukilala anakuotesha ndoto upo naye. Unaanza kumuona mtoto kwenye ndoto kwanza anavyotembea kwenye ndoto pa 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 pa. Mwenye unaanza kusema come on. Asubuhi ukiamka tu message ya kwanza, uko wapi? Lele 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 lele. Angalia ulivyokuwa mjinga, una rush, unaenda speed. Nini kilichokuvutia? Mtoto ana umbo namba 8, huku nyuma hapa pu, huku z. Umeshavurugukiwa, unatuma maombi, kabinti na kenye kamevutiwa, kanaingia laini. Kabla ya kuoana mnaanza mazoezi. Eti yo hata final exams ina moko.